My God, my God. My God, my God, my God. Yeah. Holy, holy Lord. Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Oh, nimwabudu nani? Nyanyua tu mikono yako. Kama sio wewe, nimwabudu nani? Kama sio wewe, kama si
Somo langu la leo linasema hivi: kuyatazama maisha yako ya leo kama mbegu kutakupa picha ya maisha yako ya kesho yatakuwaje. Kama mbegu, usiyachukue kama maisha ya kawaida, yachukue kama mbegu. Ukiyachukua maisha yako ya leo kama mbegu, yatakupa picha ya maisha yako ya kesho. Somo langu linasema hivi, narudia, nataka likae, nataka lipate msingi, nataka lipate makalio kwenye ufahamu na kwenye akili yako. Nasema hivi, ukiyachukua maisha yako ya leo kama mbegu, itakusaidia kujua maisha yako ya kesho yatakuwaje. Sasa nataka uelewe kwamba mwanadamu anakuwa mwanadamu kwa sababu ya mbegu zilizopandwa kwenye maisha yake zilizomsababisha kuwa mwanadamu. Ukitoa hizo, mwanadamu anaweza kuwa mnyama. Vitu vinavyokusababisha uwe mwanadamu ni vitu vilivyopandwa kwenye maisha yako tokea ulipozaliwa. Tunaenda pamoja? Kwa mfano, ulipokuwa tu ulikuwa hujui kama kuvaa nguo ni kitu sawa. Sasa kwa sababu gani? Wanyama hawavagi nguo. Kwa wazazi wako wakachukua nafasi ya kukupandia mbegu ya kuvaa nguo. Kwa hata wewe ulipokuwa ukaanza kutambua kumbe nguo zinavaliwa na wanadamu. Lakini kutoa hiyo utajikuta sina uwezo huo tena. Na kama sina uwezo huo tena, ninahama kwenye ubinadamu wa kawaida, ninaingia kwenye level ya wanyama. Achia fulani ili kuanza kuingiza hichi kitu ambacho nataka nikwambie siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ili mtu awe mtu inategemea na mbegu zinazopandwa kila siku, ndipo anaweza kuwa mtu. Ukitoa hivyo vitu vilivyopandwa ndani yako, wewe sio mtu. Na ndio maana unaweza ukafanya matendo ya kinyama kila siku, na ndio maana unaweza ukafanya vitu vya ovyo, watu wakasema huyu ni mwanadamu au ni mnyama. Mtu akasema huyu ni mnyama. Hujawahi kusikia mtu anasema au sio binadamu, huyu ni unyama. Kwa nini? Vitu vilivyoota ndani ya huyo mtu vinaelezea huyu ni maombi. Usitake maombi ili uwe mume mzuri. Angalia unachofanya leo, kwa sababu unachokifanya leo kichukue kama ni mbegu unapanda, ambayo kesho itasababisha uwe mtu wa namna gani, uwe mtu wa aina gani kwenye maisha yako. Kama unaanza kunielewa, sema nabii, naanza kukuelewa. Hallelujah somebody. Hallelujah. So mwanadamu ni mbegu. Mwanadamu ni mkusanyiko wa vitu vingi. Yaani kinachokufanya uwe mwanadamu ni pamoja na mamako alipokufundisha kuvaa nguo. Wewe ulipozaliwa haukuzaliwa na nguo. Kwa kama mamako asingekufundisha, ukifanikiwa kuyachukua maisha kama mbegu, itakupa umakini wa kuyatenda matendo yasiyofaa. Kwa sababu utakuwa na uhakika kwamba kila ninachokifanya ni mbegu. Kwa kuna vitu utaviepuka kwenye maisha yako, maana unajua vitakuja kuota, na vikiota vitanisumbua na vitaleta shida kwenye maisha yangu. I know what kind of a prophet am I. Hata usiponiambia umeniotea, nimekuwa mtu mkubwa. I know. Kwa nini? Mbegu nilizonazo mkononi ni mbegu za ukuu, ni mbegu za kusonga mbele, ni mbegu za kutia moyo. Rabo kota barabo seketema. Those are the seed. I know. I know what kind of a person am I.